Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Baraza la Umoja wa Mataifa UN limeitaka Tanzania kuondoa maafisa wake wa usalama Loliondo ili kukomesha ukiukwaji wa haki za binadamu na unyanyasaji unaodaiwa kufanyika katika eneo hilo ili kuruhusu waandishi wa habari, wanasheria, waangalizi wa haki za binadamu na asasi za kiraia kuingia Loliondo ili kuzungumza na WAMASAI walioathirika na kuripoti hali hiyo bila vitisho. Kupitia taarifa, Jukwaa la Kudumu la Umoja wa Mataifa la masuala ya wenyeji ama watu wa asilia limeeleza kusikitishwa kwake na juhudi zinazoendelea za kuwaondoa zaidi ya WAMASAI 70,000 wa tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro nchini Tanzania kutoka katika eneo la kilomita za mraba 1500 ambazo ni ardhi ya vijiji iliyosajiliwa kisheria. Jukwaa hilo limesema kwamba mnamo Juni 8 lilipata taarifa kuwa polisi wa Tanzania kwa kutumia nguvu, ikiwa ni pamoja na kutumia silaha kiholela, waliwaondoa kwa nguvu WAMASAI katika ardhi zao na kusababisha makumi ya watu kujeruhiwa huku baadhi ya watu wakikimbilia msituni. Pia iliripotiwa matukio mbalimbali ya kukamatwa kwa viongozi wa jamii hiyo wakiwemo madiwani wa vijiji na wenyekiti. Umoja wa Mataifa unataja vitendo hivi kuwa ni ukiukwaji wa wazi wazi wa haki za binadamu na za WAMASAI wa Loliondo. Kwa upande wa serikali ya Tanzania, tayari imekwisha jibu shutuma mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa huku wakitaka raia na wanaharakati kutochanganya uondokaji wa watu kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro na uwekwaji wa mpaka katika eneo la Loliondo ambalo ndipo mvutano unapodaiwa kutokea. Msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa akizungumza na BBC amesema serikali haijaenda kuwaondoa WAMASAI Loliondo au Ngorongoro, ila wananchi wamepewa fursa ya kujiondoa kwa hiari ili kupisha utunzaji wa mazingira katika eneo hilo. Hakuna askari serikali ama kiongozi wa serikali aliyetumwa kumwondoa mwananchi ama Mmasai kwenye makazi yake. Bwana Gerson Msigwa amesema katika eneo la Ngorongoro serikali imekuwa ikizungumza na wananchi ili waweze kupisha utunzaji wa mazingira katika eneo hilo na wanaojiandikisha kwa hiari ndio wanaohamishwa. Siku moja baada ya kuibuka kwa taarifa za vurugu Loliondo, wakati akihutubia bunge mjini Dodoma, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema hakuna mapigano katika eneo hilo. Majaliwa alisema serikali inaweka alama za mipaka ya eneo la hifadhi ya Loliondo lenye ukubwa wa kilomita za miraba 1500 kutoka sehemu hiyo iliyotengwa kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Kilichotokea hasa ni magari ya serikali kupita katika baadhi ya vijiji vya Loliondo yakienda kuweka minara. Ndipo baadhi ya wakazi ambao hawakufahamu hatua hiyo wakakusanyika ili kujadili swala hilo, alisema Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ambaye alikuwa akitoa taarifa serikali baada ya kusambazwa kwa video hizo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wakati wa mkutano wao, baadhi ya watu waliandamana wakidhani kwamba watafukuzwa. Waziri Mkuu huyo wa Tanzania alitoa hakikisho kuwa hakuna mtu yeyote atakayefukuzwa Loliondo. Naye Simon Sirro, Inspekta Jenerali wa polisi nchini Tanzania, siku ya Jumatatu alionya na kusema zoezi hili la kuweka alama za mipaka linaendelea Loliondo ni zoezi la kisheria linalopaswa kuheshimiwa na watu wote. Wanaochochea jamii zinazoishi katika eneo hili waache kufanya hivyo. Tutahakikisha amani inakuwepo na tutawashughulikia wale wanaojaribu kwenda kinyume na sheria. Uwekaji wa mipaka wa eneo hili ulikuwa kwa maslahi ya nchi na tutahakikisha kuwa kuna amani katika mchakato huo. Hayo ni maneno aliyoyatoa Inspekta Jenerali wa Polisi nchini Tanzania, Mheshimiwa Simon Sirro.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.